Obandana nomwatelecho eta Mr. Nicholas ono mwa unambwela etoveni.
Muna ambaye leo na azidi ntende ela na azidi to itwilela vingi to mango olwa.
Uhali gani mtazamaji wa BG Online TV, leo ni siku nyingine, siku ambayo tumeweza kupata fursa ya kuja kuhudhuria shughuli ambayo ilikuwa shughuli kubwa sana. Hapa vimegawika vitu vingi sana, ikiwemo mchele pamoja na sabuni, na hivyo tumeweza kuona tusikuache mbali mtazamaji wetu na ili lisikupite, hivyo tukaona isiwe mbaya kama tutaweza kumsogeza mmoja wa wahusika ambao walihusika kwenye kugawa vitu hivyo. Hivyo tumemsogeza hapa, na kabla ya yote tungehitaji uweze kumfahamu kwa majina. Kaka, habari yako?
Salama salama.
Hii ni BG Online TV na tumeweza kuona shughuli yenu ilikuwa kubwa. Kabla ya yote tungehitaji kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Saidi Amuri, Mwarabu wa Dubai.
Saidi Amuri. Kaka Saidi Amuri, kazi iliyofanyika hapa ilikuwa kubwa sana. Tungehitaji kufahamu kwanza, hii shughuli ilikuwa inahusiana na nini?
Ya, hii shughuli ilikuwa inahusiana, tulikuwa na ugawaji wa mchele na pamoja na sabuni ya unga.
Ndio.
Ya, tuligawia watu ambao familia zao hawajapeleka Marekani.
Ndio.
Yaani hao ndio watu ambao ndio walikuwa walengwa kabisa.
Ndio.
Baada ya hapo tukafanya shughuli ya kuwapatia wakina mama wale ambao wananyonyesha kuanzia mtoto wa miezi 7 8 kushuka mpaka 0.
Ndio. Ndio.
Ya, walipewa mchele kilo 2 pamoja na foma.
Ndio. Ndio.
Na wale ambao walipeleka, yani wale ambao hawajapeleka familia zao kwenda Marekani walipewa foma pamoja na kilo 3 za mchele.
Ndio. Ndio.
Asante.
Hongereni sana, shughuli yenu imeweza kuwa kubwa sana. Ningehitaji kufahamu hivi ni mara ngapi mnafanya shughuli kama hizi?
Hii ndo mara ya pili, yani mwaka jana 2023 ndo ulikuwa mwanzo ya tulihudumia familia 66.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hivyo kwenye hizo familia wote walipewa kilo 3 pamoja na sabuni ya unga.
Ndio.
Ya, na mwaka huu sasa tulipata familia 95 jumla, inamaanisha ikiwemo 52 wazazi pamoja na 43 wale walengwa wetu.
Ndio.
Ya, kwa hiyo tumeshukuru Mwenyezi Mungu, kazi imeanza vizuri na imemalizika vizuri.
Ndio, ndio. Ndio, tungehitaji kufahamu hii kazi inafanyika kwa hisani ya nani au mfadhili mkubwa wa hili jambo ambalo mmelifanya leo? Majina yake unaweza kutusaidia tuweze kumfahamu?
Asante sana.
Ndio.
Mfadhili mkubwa ambaye anatuwezesha kuwa hapa kwa muda huu, majina yake anaitwa Nicholas Benjamin.
Ndio.
Ya, huyo kijana Mwenyezi Mungu ampatie kila laheri kule ambako aliko, kwa kuwa yeye amewezesha kabisa wazee wengi kupatwa na furaha kwenye kipindi hiki cha sikukuu ya mwaka mpya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumeshukuru sana, na wazee najua pia walifurahiwa sana wakashukuru.
Ndio.
Hilo liwekwe katika mioyo mwake na liendelee kabisa kuwepo kwa muda wote ule.
Ndio. Na ni kweli ndugu Nicholas, nafikiri kazi iliyofanyika hapa ilikuwa kubwa sana. Na kila mmoja ambaye alikuwepo hapa alionyesha furaha kubwa na alishukuru kwa kuona kazi uliyoifanya ilikuwa kazi kubwa sana. Hata sisi ambao tulikuwepo hapa tumeweza kuappreciate hili jambo. Kiukweli umefanya jambo kubwa sana. Na kaka, tungehitaji kufahamu zoezi hili litaendelea mpaka mwaka kesho tena au linaishia mwaka huu tu?
Hiyo sasa nimeshukuru kabisa mtangazaji.
Ndio.
Ya, hiyo hapo naomba sasa mfadhili tukae chini tuangalie bajeti ya mwaka kesho kama itakuwaje, kwa kuwa bado hatujampatia mrejesho jinsi tulivyogawa na mpaka jinsi tulivyomaliza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya kumpatia mrejesho, yawezekana atatupatia fursa tena mwaka kesho tena tutakuwepo tena hapa kwenye kijiji chetu pendwa cha K1 kugawa tena ugawaji kama huu.
Tungehitaji kufahamu kwa upande wako, sababu shughuli iliyofanyika hapa mimi mwenyewe nimependa na ningetamani kabisa na mimi ningekuwa na uwezo ningeweza kufanya kama hivi alivyofanya hapa. Kwa upande wako wewe, mapendekezo yako, maoni yako kwa mfadhili wetu, ungehitaji ili jambo liendelee au liishie hapa?
Hili jambo ni nzuri sana, mimi ningependa liendelee kwa kuwa linaleta hamasa kubwa sana kwa wazee, zaidi sana wale wanyonge.
Ndio.
Ya, kuna watu ambao hawajapeleka yeyote yule, na kuna baadhi wengine wameshapeleka lakini bado wangali wanalalalala, ina maisha familia zao zinalalalala.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ningeomba hili jambo lingeendelea, ndo vizuri sana kwa kuwa inaleta baraka na inaleta amani kabisa na utulivu kabisa.
Pia kaka, sisi tunaweza kukupongeza kwa uaminifu. Unajua mambo kama haya, wapo wengi ambao wanapewa nafasi kama hii ambayo wewe umeipata leo, lakini wanashindwa kabisa kufikisha hilo jambo au kufikisha mzigo kwa wahusika. Sijui hili jambo wewe kwako limeweza kuwaje mpaka ukaweza kabisa kufanya vile ambavyo umeagizwa na mfadhili wenu?
Cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Katika maisha uaminifu ni kitu cha lazima sana.
Ndio.
Unaona kuna watu wengi, ni kweli kuna nyimbo ambazo zimeimbwa kwamba huko Ulaya pesa haziogotwi wala hakuna mti wa pesa.
Ndio. Ndio.
Inaendana unapewa bajeti kama hizi. Kuliko ununue mchele kila mtu apewe kilo 2, wewe unampatia kila mtu kilo 1.5.
Ndio.
Na ndo hapo uaminifu unakosekana.
Ndio.
Lakini Kama gisi ilivyokuja hapa, alisema kila mtu yule mlengwa apewe kilo 3, kila mtu alipewa hapa pamoja na sabuni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wale akina mama walipewa foma, na baadhi ya wakina mama walipewa foma wale ambao hawajapeleka nani familia zao Marekani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana na ni jambo zuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo uaminifu ndio kitu ya lazima katika maisha ya binadamu.
Ndio. Okay, poa, tumeshukuru sana mpaka hapo tuseme hatuna la ziada na tumefurahi pia kuweza kushuhudia shughuli yenu hii ambayo imekuwa kubwa sana. Tuseme Mr. Nicholas, hongera sana na Mungu akubariki uweze kurudia tena na tena kama watu walivyokuomba. Kama nilivyokuambia watu ni wengi sana na tumepata fursa ya kuongea na wengi, lakini nafikiri lugha ambayo tutaitumia kwa sana ni Kibembe kwa kuwa wengi tulionao ni Wabembe, hilo linafahamika sana. Michael yo.
Ekolo.
Twamona mlinaswa kelo amwete byenu vito. Shike bino vitu mwavipata vile.
Twasaidiwa na mwamba ko mubuchi wa Nicholas watu atelecha.
Okay, asante amanga. Obale atosotse mbato manyemo mena ucho buchwa beni.
Nike buchi wa Maombi Charlotte nyaki wa Mwaju.
Nyakio Mwaju Maombi Charlotte ucho la mam village beni class ya anga.
Ka 324.
Asante amanga. Obanda no mwatele chwa eta Mr. Nicholas yono mwa unambula eto beni.
Muna ambaye leo na azidi ntende ela na azidi to ituile la vingi to mango olya.
Ndio, asante amanga. Kama nilivyokuambia watu wanayo furaha ni kubwa sana. Mr. Nicholas, watu wanakuombea mema na yanayohitajika ni wewe tu endelee kuwasaidia. Shikio na bana enge to beni unatenda bana na yenu eta Nicholas aizo leo motomona.
Yesu aelelewe make bolamu bose abe amuchunge nake na make maisha mose na bolondelo bwake bose atendele byamanga oleo.
Ndio. Okay, mpaka hapo bado sijamaliza na watu wengi nitapiga nao story. Okay, mama takanya.
Sawa sawa.
Asante amanga.
Naswakilwa manga na michele na sabuni na vingi vyose.
Ehe. Ndio. Ndio.
Yani nimona niwe mwene ombe ammelele na ambu ele na wake mishiko wa kila esi alo ita wafanikisha.
Asante amanga ma.
Hapana olonda ati abe amonlonda bafanyakazi bale ole. Amina.
Bwana Nicholas nalenganya lohelo lolo lo mucha anya cha anya lo tebe lo moloebwa.
Lolo mbelemele.
Natoshu sembe manya ma unabona Nicholas vile akile lili eta vino ama enebe ya.
Nikolasi yani hapana ole aeteleche mbakala tole mumoni naniwe ati ano alimo ita ono mradi oende oeteleche mpaka wake bo ochu cha kisuku chose chalula ma o.
Ndio. Asante amango ni aba Nicholas twakanya mawe tu. Asante manga. Dada, habari yako?
Nzuri.
Tungehitaji kukufahamu, unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Mary.
Mary, wewe ni mkaji wa kijiji gani?
KN.
Kae ngapi kwa ngapi?
KN 8 kwa 12.
Tumeweza kuoneni hapa, ni shughuli yenu hapa, wote mna furaha. Sijui hapa mlikuwa mnagawiwa nini?
Lazima tuwe na furaha maana ametufanyia kitu kikubwa.
Ndio.
Hapa atupatia mchele pamoja na omo.
Ndio. Hey, jambo jema sana. Hivi nani aliyetoa hivyo vitu kama unamjua kwa majina?
Espoir.
Unamjua aliyetoa vitu anaitwa Espoir. Bwana Espoir, saluti. Bwana, watu wamefurahi sana na ulichokifanya nafikiri kinaonekana. Dada, ungeweza kumwambia nini Espoir kutokana na hichi alichokifanya leo?
Namwambia tu tumeshukuru sana, lakini pia asikate tamaa.
Ndio.
Yani Mungu amzidishie kabisa pale anapotoa kuongezeke zengine na azidi kututumia.
Okay. Ndugu Espoir Nicholas Benjamin, nafikiri unaweza kuwasikia watu. Hatujaishia hapo, bado watu wako wengi. Nafikiri bado tuna nafasi ya kupiga story na watu wengine. Dada, tumeshukuru.
Asante sana.
Okay, poa dadangu. Zateko loyo.
Akolo yobe.
Na mwana ule mswakelo wetu obe mchele wetu obe sabuni. Shike unatubela yo bana na vyo vitu mwabye bwana veni.
Leka wacho mwamba kashi kiche sasa sana.
Acho bochi wa Nicholas Benjamin Espoir. Wike we.
Ikela bwi na omanye.
Ndio toshimonda to toshemu eto bile unambula eto veni obana na eno eto yamu etela no mwa.
Oyuma nashukuru sana.
Ndio.
Na Mungu mmelele ala acho binge aingele binge.
Ndio. Ndio. Asante amanga twakanya manga toshimondi manyamo bemena ucho bochi wa veni ili hata lo mutomo na manyamo bemena.
Iyi juju asende kabuye
Asende kabuyenge ucho la ma village veni.
nziraja lumika
No ka en classe anga.
yanachi
Wa ucho la man non ka en classe ana ti atwakanya manga wabashipata we mchele na lenganya ubona nayo ya sawa ama watenda vile.
Dole sawa.
Ndio.
Watenda mwene ombe wateleche no omba kwa watelecha.
Aweleleche.
Watelechewe. Na unao na akeleleli watelecha no se amale ele yao bibi.
Akele shitu.
Akeleleshi watelecha. Okay, poa Mr. Nicholas Benjamin, nalinganya watumbuka yobe ino bali naswakelo ya Bulamanga. Nalinganya we Mungu bibale mukanya. Na ba o na ukeleleli eta bino eta bino byo eta. Mwene ombe elele obe mbino bitu byole mu eta. Shikyo na bana enge unabula watu bale motomona mino changu.
Wo pishina enge.
Tuli na enge etu. Okay, asante amanga twakanya.
Na salamu wale tu.
Salamu wale. Nalinganya salamu chaula.
Nichobuchibwa mama songolo le na seki fruka nyanga. Mama shinga.
Na mulo naswakelwa ya Bulamanga. Chicho natobwela twamona no mwae wa bito mchele sabuni. Chicho natobwela wa muwatelecha biwale beni.
Yaani ono mwana ono wa watele chini ono ncheni nishike nitendee na ono mwana ono.
Ndiyo.
Lino lela ni lema lena nu ichabola yale balala bashenji bambile la nibo. Nichale lobi lema bola yale manko eterobe achi. Yaani lema na shukuru manga. Mwene ombe obe makala.
Ndiyo.
Na bini ni soko la boke bote bote ole manyo obe makala byangena mashinga ho motana no obe abwa obe.
Mr. Nicholas. Lo Bulamanga. Na mwana ombe bene bena tende obe makala.
Yaani ile ono mwana ono obe. Ono alo obota ono. Ana muchila toka mo masafi ongeza ole obe a obe.
Ndiyo.
Sho. Yani nishi kama ni bangu etabile ju yobe obe. Binu ni nishi mwana mama ju yobe. Sho konda nonka ya obe nchelo kila lusuku obe mwana obe. Mwana ombe chulo bo obe abibi no se obe. Awelele sana magolo ne michele kila lusuku. Ombele simu lakini sina pata simu ano angwa. Sawa. Asante manga sana vitu byo etu. Twashukuru manga sana vitu byose napata.
Ndiyo.
Noi ota isambo yane mwana ombe welele okochi yani shikini tendeji yobe.
Ndiyo.
Amena.
Amena mama, twakanya manga letubange ni hapa Nicholas, tatenda tunashukuru. Ndugu mtazamaji, nakuambia mambo ni mengi na alichokifanya Mr. Nicholas anastahili pongezi, amefanya jambo kubwa sana. Kwa sababu kila mmoja kama unavyomuona, siwezi kuongea kwa nafasi yake, na bado usitoke kwa skrini yako.